Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Picha linaanza, mabibi na mabwana, na linaendelea pale tulipoishia. Tunaitazama hiki kinachoitwa algorithm ambacho kinaendesha maisha yetu, na sio tu kuyaendesha, kina shape future yetu, na sehemu kubwa ipo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunaizungumzia TikTok kwa sababu imekuja na algorithm hii ambayo inaitwa monolith, ina behave tofauti sana. Elewa hivi, kompyuta yoyote inahitaji vitu vitatu kwa ukubwa iwezekanavyo. Power, kwa maana ya nishati inayoendesha hiyo seva. Pili, memory, yaani kumbukumbu. Na tatu ni speed ya kuchakata hicho kitu. Chukulia mfano wa jengo la karakana ya kuhifadhi mizigo ya watu, ambayo ndo hizo taarifa mbalimbali, picha na videos na kila kitu. So mizigo inaingia na kutoka fresh. Hiyo ni processor. Lakini bila kumbukumbu ya mzigo upi ukae wapi, ndo hapo unajikuta umechanganya madumu ya mafuta ya taa na madumu ya mafuta ya chakula. Na bila kumbukumbu nzuri, mzigo wa kutuma Njombe utakuta unautuma Arusha. Sasa ndicho kilichotokea miaka ya 2016 mpaka 2020. Servers kubwa za dunia zilikuwa zina struggle namna ya kuhifadhi data. Na hapa ndipo ambapo tunaendelea na yule yule mkali wa hizi kazi, Razim Tamaduni.
Kwenye episodi yetu kule YouTube kuhusu intaneti tulikuelezea jinsi inavyofanya kazi, kwamba makampuni kama Google na mengine hata hauyajui yana majumba makubwa yenye makompyuta makubwa ambayo ndipo data zote kwa maana ya kazi zote tunazozifanya online duniani zinapatikana na kusambazwa. Hizi system ndo zinaitwa server aka karakana. Ndio maana miaka hii unaweza kushangaa upo Facebook unakutana na aina ya posti ambazo wala sio vitu vyako au una interest navyo. Ni walikuwa wana hustle na tatizo la algorithm memory. So watu wa ByteDance wakazoom hii situation wakaona sio kweli. Wakagundua tatizo la karakana ya Facebook na wenzake ni walikuwa wamegawa vyumba vidogo vidogo. Wao wakajenga yao ambayo ni bwalo tu. Na zaidi ya yote mizigo ikijaa inafunguka na kutanuka zaidi kwa sababu hawajajengea kwa tofali. Kifupi wakafanikiwa kusuka system ambayo memory yake haijai, inaitwa infinite memory. Na ndio maana ukifungua TikTok ni kama haichoshi kukumbuka unachokitaka. Kwa hiyo saikolojia yako ingekuwa jumba kubwa lisilo na taa. Instagram na wenzake ni kama wanatembea na mshumaa, wakati TikTok wana torch kubwa ya balbu 4 na inakaa na sola yake, inachaji hata kwenye giza. Hilo la memory ni dogo tu. Uchawi wa monolith algorithm inafanya kile wanaita real time online learning. Ujue miaka mingi platform kama YouTube walitumia kile wanaita batch learning, yani mfumo umesetiwa utulie siku nzima, unakusoma, una like nini, una share nini, unarudia rudia nini, una post nini, umemfollow nani, kisha ukipunguza matumizi inaanza kuchakata data za ulichokuwa unafanya, kisha inachagua vitu gani ikuletee online. So ukiamka au ukirefresh unakutana na recommendations za content mpya. TikTok hawasubiri ukalale au ufunge app au refresh. Algorithm yao inaongea na wewe mubashara, inakusoma in real time. Nilikwambia wanatumia nusu sekunde. Ukistop kwenye post ya madini kwa chini ya sekunde 3, taarifa hiyo inatumwa kwenye server, inachakata na kujua huyu anapenda TaarifaNaMaarifa. Data hiyo inatumika kukuchagulia video inayofuata. Hivyo hivyo ukizubaa sekunde 3 kwenye picha ya zigo, tayari taarifa imeshatumwa kwa wazee wa Guangzhou kwamba kuna mzee wa mizigo huku kama Sheikh Kipozeo.
Mizigo. Tena mizigo mingine ya watu unaangalia wenyewe, wangejua wangekasirika. Unaangalia mizigo yao. Pana kuangalia kwa matamanio, wewe angalia mara moja tu basi.
Na sekunde hiyo hiyo unaletewa mizigo after mizigo. Inaitwa a loop. Yaani spidi yake ya kufanya maamuzi imezidi spidi ya kawaida ya binadamu kwa level ya kutisha. Algorithm ya app nyingine ni kama mtu anayesubiri umuulize direction ya kuelekeza, wakati TikTok ni yule mtu anayesubiri umuulize akusindikize hadi unapokwenda, huku mnapiga story. So Usipoelewa kitu ndani ya sekunde chini ya 2, wameshajua na kukiondoa, na ukikipenda ndani ya muda huo huo wameshapata signal na kukuletea aina ya utakacho. Fikiria wanakusoma kila chini ya sekunde 1. Imagine ukikaa dakika 2 ambazo ni sekunde 120 nzima, wanakuwa wameshakusoma mangapi? Inaitwa capturing passive human attention. Sasa hapa ndo mchezo ulipo. Mainjinia wa ByteDance kupitia TikTok walikuja na hiki tunachokifahamu kama Robin Hood logic, yani zaidi ya system kukusoma unataka nini kutoka kwa wengine. Pia video yako ina uwezo wa kuwa maarufu bila kujali una followers wangapi. Yani kila mtu ana tiketi ya kuwa star. Kivipi? Nilikwambia karakana yao inaitwa Monolith, ambayo haina chumba chochote wala kabati. So hakuna issue ya VIP room. So mizigo ikiingia hapa haijalishi ni wanani. Hakuna upendeleo wa algorithm kama hizi za social graph ambazo kama network yako ni kubwa means mfumo unakupendelea kuliko mtu wa kawaida wenye wachache. So ukiposti video TikTok, hata kama una 0 followers, wanaitupa kwa watu 200 mpaka 500 ambao imewateua kwa staili ile ile ya kuwasoma live. Na wakiikodolea macho sekunde 3 tu inasogeza kwa wengine 1000. Nao wakiikodolea sekunde chache wanaipeleka kwa watu 10,000. Na wao wakiikodolea sekunde chache wanaipeleka kwa watu 100,000. Na ghafla unajikuta video ina views milioni 1. Ndio maana ni rahisi kupata views TikTok kuliko Instagram na Twitter. Kwa hiyo TikTok haina baya kukupa ustaa ndani ya siku moja, as long as una content yako ina survive kwenye karakana yenye maelfu ya mizigo. Hii ni sababu nyingine ya wengi kubaki TikTok. Kingine, algorithm nyingine zikisha kusoma na kukujua baada ya muda zinakuletea vitu vinavyokuhusu tu, na ndio maana Insta wakikuletea post ya mtu mpya wanakuelezea tumekuchagulia hii kwa sababu umemfollow fulani au umeshare kitu fulani. Kifupi lazima wakupe sababu, lakini TikTok imetengenezwa kukutesti kila baada ya muda bila kuchoka na bila kujali sababu. Unashangaa unapenda soka, unashangaa siku moja post ya mapishi au watoto. Ukionyesha interest ujue utaletewa misosi na watoto. Lengo lake wajue aina interest zako zote ili kuwini attention yako kwa uhakika. Unaposalia online ndivyo wanafanya biashara zaidi. Hii spidi ndiyo Marekani imeona haiwezekani kushindana nayo. Wameamua kuifanya ni jambo la usalama wa taifa.
We're looking at TikTok. We may be banning TikTok. We may be doing some other things. There are a couple of options, but a lot of things are happening. So we'll see what happens.
Lakini ni jambo la algorithm ambayo memory yake haijai na inaweza kutumika kufanya chochote na watu wako.
Picha linaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Mpaka hapa labda unajiuliza kwa nini makampuni ya Marekani na utajiri wote huo na utaalamu wa teknolojia walionao wanashindwaje kufanya manuva ya monolith system yao? Well, kuna kitu wanaita deni la kiteknolojia. Ichukulia kama algorithm inayoendesha Facebook na Insta na wenzake kama jumba kubwa la Mlimani City ambalo lina wapangaji na biashara za watu humo ndani. Ilijengwa 2010 na msingi wake uliwekwa zege na nondo za ghorofa 2 au 3 tu. Na sasa mahitaji yameongezeka. Ili uende sawa na China inahitaji jengo la ghorofa 100. So itabidi ubomoe jumba zima, uvunje mikataba ya watu, uingie gharama kibao, kwa sababu algorithm za website kama hizi hazijengwi siku moja wala na mtu mmoja. Ndio maana kuna kitu wanaita zero day. Kwa wataalamu wa kompyuta wanaelewa, zero day ni udhaifu au tuseme tundu kwenye programu au mfumo wa kompyuta ambao watengenezaji wake hawajui bado. Ichukulie kama shamba lako kubwa la miwa na lipo karibu na shule, alafu kuna chocho ya kuingilia ambayo wewe mwenye shamba haujui, lakini wanafunzi wanaijua. So ikitokea haka kaicheki system akaona zero day ni bonge moja la deal. Soko lake wanaita bug bounty. Bei ya tundu dogo zaidi inaanzia dola 100,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 250 za kibongo. Kampuni kama Apple zinalipa bilioni 5 mpaka 12 za Kitanzania kwa tundu aka zero day utakayoikuta kwenye sistimu yao. Android nao wanaanzia shilingi bilioni 6 mpaka 18. Kwa ufupi, hizi ni bei za soko la kimataifa zinazoeleweka kupitia kampuni zinazolipa watafiti au mabloka wa kuuza udhaifu wa mfumo, sio bei rasmi za serikali yoyote. Makampuni yanafanya hivi ili kuhakikisha usalama binafsi.
Nachojaribu kukuelewesha ni kwamba website kama Facebook au Insta na kadhalika ni ususi wa mamilioni ya codings ambazo kuzifumua sio kazi simple. Zaidi ya yote, biashara wakati huo ilikuwa inalipa. Walikuwa wanatengeneza mabilioni ya pesa, so kwa nini ujisumbue kubomoa jumba ambalo bado ni strong na linaingiza pesa ndefu? Ukumbuke pia hayakuwa yanajiendesha kwa social media tu. Tulikwambia wanauza teknolojia kibao ikiwemo za jeshini, lakini ByteDance wao walikuwa ndo wanaanza from the scratch 2016. Kwa hiyo walikuwa na option ya kujenga msingi wa ghorofa 100 na zaidi. Kwa hiyo sio kwamba makampuni ya Marekani yalishindwa kufanya walichokifanya ByteDance, ila ilikuwa riski nyingi kibiashara, na wakati wanakuja kutupa shuka, TikTok ilikuwa the most downloaded app in the world. Wazee wa makarate wakalazimisha Marekani kugeuka wazee wa kukopi na kupesti. Instagram wakapanic, wakaleta hiki tunachokiita Reels. YouTube wakaja na Shorts na zote zina feeling ya TikTok. Ni saizi hawakuwa nayo before. In fact, YouTube wameweza kufanya reverse engineering ya Monolith Engine ambayo wanaitumia kwenye Shorts. So kama unaangalia zile video fupi za YouTube utagundua mpangilio wake haueleweki. Wanakuletea video yoyote kutoka chaneli hata haujawahi kukutana nazo. Ni copy and paste ya hii monolith. Tulizoea Wachina ndo wana copy. Uhalisia wa sasa ni mwingine. Sasa baada ya kuelewa algorithm ya TikTok inavyofanya kazi, turudi kwenye siasa yake ambapo inatuleta kwenye dili la TikTok kuuziwa Marekani.
I said very simply, a joint venture. So if TikTok is worth nothing, zero, without an approval, if you don't approve, they're out of business, they're worth nothing. If you do approve, they're worth like $1 trillion. They're worth some crazy number. Do what we call a joint venture.
Kwanza, kuuziana kampuni ya teknolojia sio kama kuuziana kiwanja Goba. Utaratibu upo hivi, kwa mujibu wa hili dili. Kwanza, TikTok watakabidhi shughuli zote za ofisi zilizopo ndani ya Marekani na 80% ya umiliki utakuwa kwa wananchi wa Marekani. 20% ni ByteDance, kumaanisha wale wakurugenzi vitambi meneja wa bodi ya kampuni itakuwa na vichwa 7 na 6 kati yao watakuwa wa Marekani. Oracle ambayo ni moja ya kampuni zinazomilikiwa na ByteDance watatakiwa kujenga Digital Center aka ngome ya kidigitali ndani Austin, Texas, ambayo data zote za Wamarekani zilizopo ByteDance zitahamishwa. Tulisikia ofa Marekani iliyoitoa kwa TikTok ni USD bilioni 14 ambayo ukiileta huku kwetu kama msaada wa watu wa Marekani ni pesa ndefu, lakini fikiria Elon Musk alinunua Twitter kwa USD bilioni 44 ikiwa na watumiaji milioni 300. Wakati TikTok ina watumiaji bilioni 1.6 na kila mwaka wanaingiza kibunda cha dola bilioni 10 kwa soko la Marekani pekee. Wataalamu wa mauzo haya wanasema bei ya soko ni USD bilioni 100. Na hapa ndipo utajiuliza kwa nini Marekani wanapata ofa kubwa hivi? Na hapa ndipo sasa na kuelewesha kwa nini Marekani wananunua mwili na kuacha akili ya TikTok China.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, tunapata vitu vingi sana. Madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi.
Yeah.